Shukran sana mwenzangu Lennox Sengre huyu ambaye amezungumza na Duncan Ochieng ambaye ni msimamizi wa hali za dharura hapa katika taifa hili na vile vile katika jiji la Nairobi, akifuatilia shughuli inavyoendelea katika eneo hilo la South C ambapo jumba la ghorofa 16 lilianguka ama liliporomoka mwendo wa saa 10 asubuhi. Kuna hofiwa kwamba huenda kuna watu wanne ambao wamefukiwa ndani ya kifusi, manake ujenzi wa ghorofa hiyo ulikuwa bado unaendelea. Tuangazie taarifa nyinginezo. Wakazi wa Dundori katika eneo bunge la Bahati, kaunti ya Nakuru, walilemaza usafiri katika barabara ya Nakuru Ol Kalou kufuatia mauaji ya jamaa mmoja eneo hilo hivi majuzi. Hosea Kariuki mwenye umri wa miaka 20 aliyedungwa kwa kisu na Disemba 31 na watu wasiojulikana, ambapo walimdunga kisu mara kadhaa alipokuwa akielekea kanisani kwa maombi ya mwaka mpya. Wakazi hao walisema kuwa hilo halikuwa shambulizi la kwanza, huku wenyeji wengine kadhaa wakinusurika na majeraha. Wakazi hao waliwashtumu maafisa walio katika kituo cha polisi cha eneo hilo kwa ulegevu, wakitaka wahamishwe mara moja.
Na kile kitu ambacho kimetusikitisha sana ni vile ambavyo kijana wetu ambaye anaitwa Hosea alifariki, na hata kwa saizi hatujapata haki yoyote, na hata askari wenyewe hawajatuonyesha ati kuna shughuli ambazo wanafanya ili tuone ya kwamba yule mtu ambaye alimuua Hosea ametiwa mbaroni. Kwa hivyo tunataka haki ya Hosea, na hivyo ndivyo ambavyo tunavyosema vijana.
Hao maaskari wetu wenye wanakuwa pale police station, kwanza hiyo mkubwa wao wote ni warevi. Hata saa hii najua ukichunguza, labda wako kwa klabu wanakunywa. Juu hata jana hiyo incident wakifanyika, si ati wafanyagi patrol. Kazi yao patrol yao wanajua ni kufanya patrol kwa mavilabu. Kama kuna incident zingine zimefanyika, kuna wazee wamesodomaiziwa watatu, na mpaka saa hii hatujajua nani amefanya hiyo kitendo. So tunaona hawa hakuna kitu wanafanya hawa boys wa hapa hivi. Heri tu wafanyiwe tu reshuffle.
Kenya tu ningeomba huyu mkubwa wa security Murkomen, jaribu kuangalia hapa mambo na security, juu watu wanauawa ovyo ovyo na kudungwa na visu. Hiyo kitu tunakomesha, na tungeomba kwanza washughulike na hii story ifikie mpaka president. Dundori hakuna security.